بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. قال رحمه الله: باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ni mlango wa 8 min hadha alkitab الشمائل المحمدية, na hii ni majlisi ya pili katika mlango huu. Majlisi iliyopita ilikuwa ni sehemu ya utangulizi kueleza baadhi ya mavazi ambayo yamekatazwa kisheria, pamoja na kuwa asili katika mavazi ni kufaa, lakini yapo baadhi ya mavazi kwa kuwa yanakwenda kinyume na sheria yamekatazwa. Tukataja baadhi ya mavazi ambayo yamekatazwa kama vile isbal kwa wanaume, kuvaa hariri kwa wanaume na mfano wake. Kwa hiyo leo insha Allah taala tunaanza na hadithi moja kwa moja zilizomo kwenye mlango. Hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na hadithi ya 54. قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا الفضل بن موسى وأبو تميلة وزيد بن حباب قال عن عبد المؤمن بن خالد قال عن عبد الله بن بريدة قال عن أم سلمة قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم القميص. رواه أبو داود والترمذي وقال حسن غريب. Hii ndiyo hadithi ya kwanza katika mlango huu unaozungumzia mavazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tumesema chini ya mlango huu zitazungumziwa nguo alizokuwa anazivaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa wasifu wake. Je, zilikuwa pana au zilikuwa zinambana kwa mfano, na aina yake zilikuwa ni nguo za aina gani, kadhalika na rangi za nguo alizokuwa anazivaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi ya kwanza ni hadithi inayosimuliwa na Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, ambaye ni mke katika wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa maana ni mama yetu huyo, na jina lake halisi ni Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya. Mumewe wa kwanza Ummu Salama alikuwa ni Abu Salama aliyekufa katika vita vya Uhud. Baada ya hapo Ummu Salama akaolewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mwezi wa Shawwal, na alifariki Ummu Salama mwaka wa 62 min alhijrati an-nabawiyya. Huu ni mukhtasari wa maelezo ya Ummu Salama radhiallahu anha. Anasema kana ahabba thiyabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alqamis, nguo iliyokuwa inapendwa zaidi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kanzu, ndiyo nguo aliyokuwa anaipenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaelezea haya ni Ummu Salama ambaye alikuwa ni mke wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anayejua vizuri mavazi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maana ni mke, na katika hali ya kawaida ukiachilia mbali mvaaji, anayejua zaidi mavazi ya mvaaji ni mke kwa mume.
Katika hali ya kawaida ukimuuliza mwanamke yoyote aliyeolewa, mumeo anapenda kuvaa nguo gani zaidi, ni swali jepesi kwake na anaweza kulijibu. Kwa hiyo Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha anatueleza kwamba aina ya nguo aliyokuwa anaipenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kanzu. Kwa nini alikuwa anapenda kanzu? Taban wanasema kanzu ina vitu vya kipekee ambavyo labda havipatikani kwenye nguo nyingine nyingi. Miongoni mwa sifa za kanzu ni nyepesi katika kuivaa, yani uvaaji wake ni mwepesi kuliko hata suruali, kuliko hata shati. Lakini kadhalika kanzu ina wepesi katika kuivua, kama ambavyo ina wepesi kwenye kuivaa, ina wepesi kwenye kuivua. Lakini kadhalika murihun fi taharruk, inampa wepesi pia aliyevaa katika mambo yake, pirika pirika zile za kila siku. Kanzu ina wepesi jamani kuliko nguo nyingine ambazo tumezizoea. Lakini pia wanasema Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaipenda kanzu liannahu astaru lilbadan min ghairihi, kwa sababu stara ya kanzu kwa yule aliyevaa imekamilika zaidi kuliko stara ya nguo nyingine. Angalia stara yule aliyevaa kanzu na yule ambaye labda kavaa fulana na suruali. Hakika stara ya aliyevaa kanzu ni kubwa zaidi kuliko stara ya yule aliyevaa nguo nyingine. Qala waliannahu akhaffu ala albadan, lakini pia kanzu ni nguo nyepesi katika mwili. Inawezekana ukivaa yenyewe tu inatosha. Zimekuja hadithi nyingi na riwaya mbalimbali zikielezea kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika nguo aliyokuwa anaipenda ni pamoja na kanzu, na hii ni kuonyesha msisitizo na kuonyesha kwamba kweli Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda aina hiyo ya kanzu au ya nguo. Katika sehemu ambayo kanzu imetajwa sana ndani ya Qur'an ni katika suratu Yusuf, na pia baadhi ya wanachuoni wametumia kisa kilichotajwa katika suratu Yusuf kuonyesha kwamba kanzu ni nguo ya kale na manufaa yake na ubora wake upo tangu zamani. Ukiangalia katika suratu Yusuf, kisa cha Nabiullah Yusuf, matukio mengi kanzu huwa inahusika au imehusika. Sehemu ya kwanza, ndugu zake Yusuf walipomchukua Yusuf wakaenda kumtumbukiza kwenye kisima. Waliporudi nyumbani walirudi na nini? Walirudi na kanzu, iwe kama ushahidi kwao, maana ndio nguo aliyokuwa amevaa. Inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Kwa hiyo ushahidi waliokuja nao ilikuwa ni kanzu, lakini kanzu ile ilitumika kuwa ni ushahidi dhidi yao. Maana walimkabidhi mzee kanzu, mzee kanzu hapa, wakaipaka paka damu, walichinja sijui kondoo, wakaipaka paka damu, mzee kashambuliwa na mbwa mwitu, na ushahidi kanzu hii hapa. Lakini kanzu hiyo hiyo akaichukua mzee Yaqub alayhi salam, akaitazama, akasema Allah mrehemu huyo mbwa mwitu, alimuonea huruma sana mwanangu, kiasi ya kwamba alipotaka kumshambulia alimvua kanzu alafu akamshambulia. Maana ile kanzu haikuwa imeraruka sehemu yote, walijisahau maskini, waliileta kanzu kama ilivyo, waliipaka damu tu. Sasa mzee kwa akili haraka haraka akasema, ah, huyu mbwa mwitu atakuwa wa pekee. Yaani wakati anataka kumshambulia mwanangu alimvua kanzu alafu ndo akamshambulia. Maana ingemshambulia na kanzu yake, kanzu pia ingeraruka, lakini kanzu haikuwa imeraruka. Kwa hiyo yani kitu cha kwanza kilichofanya Nabiullah Yaqub ajue kwamba hawa waongo nini? Ni kanzu, ambapo wao walitaka kuitumia kuthibitisha uongo wao au ukweli katika kile wanachokidai, lakini ikatumika kuthibitisha kwamba wao ni waongo. Alqamis, kanzu. Taib, hatua ya pili kwenye zile purukushani Za kutaka kufanyiwa mabaya na mama mwenye nyumba. Kanzu pia ikatumika kama ushahidi kumtetea Nabiullah Yusuf. In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikun inna kaydakunna 'azim. Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Jamani, angalieni tu kanzu, kama imechanika kwa mbele, huyu mama ni mkweli, Yusuf mwongo. Kama imechanika kwa nyuma, Yusuf atakuwa mkweli, mama atakuwa ndiye mwongo. Kuangaliwa kanzu imechanika kwa nyuma, ishara kwamba Nabiiullah Yusuf alikuwa anakimbia na mama huyu ndiye anayemvuta kwa nyuma mpaka kanzu ikachanika. Kwa hiyo ilipotazama kanzu kweli imechanika kwa nyuma, kesi ikawa ndogo, lakini ikamalizwa ndivyo sivyo. Akaambiwa tu Yusuf, Yusuf a'rid an hadha, wewe puuza, wachana na hii habari, na wewe istaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Ukienda mbele tena huko unaendelea kuikuta kanzu. Wakati mzee Yakubu amemkosa mwanawe muda mrefu Yusuf, mpaka amekuwa kipofu, kilichotumwa kuja kwa Nabiullahi Yaqub iwe ni sababu ya macho yake kurudi kama ilivyokuwa, ilikuwa ni kanzu. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira. Ukiangalia kisa cha Nabiullahi Yusuf, yani takriban sehemu zote ambazo kanzu imetajwa, na katika manufaa makubwa, yani kanzu imekuwa ni sababu ya ukweli kubainika, haki kupatikana. Uhalisia huu upo katika maisha yetu mpaka hivi sasa. Kanzu katika manufaa yake imekuwa ni mtetezi kwa baadhi ya watu. Yani anayevaa kanzu kuna sehemu anashindwa kwenda sababu vazi lake halimruhusu, lakini anayevaa kanzu kuna vitu watu sio wepesi sana kumtuhumu sababu vazi lake linamtetea. Anayevaa kanzu mara nyingine anapata wepesi wa kupata baadhi ya huduma kwa sababu katika jamii anaonekana ni mtu tofauti. Kweli yametajwa na wanachuoni kwamba mambo ambayo yalimfanya Bwana Mtume aipende kanzu, lakini ukipanua wigo unakuta hakika kanzu ina vitu vingi. Wenyewe wamezoea aliyevaa kanzu kumuita ustazi, hata kama sio ustazi. Na unapoitwa tu ustazi, mara nyingine kuna baadhi ya huduma unazipata maalum za heshima ambazo mwingine hazipati. Sasa hivi mfano, ukienda baadhi ya maeneo ambayo yana ukaguzi, baadhi ya maeneo, sitaki kutaja eneo maalum, ijapokuwa yapo baadhi ya maeneo ambayo yana ukaguzi, ukiingia umevaa kawaida, watakukagua hasa ule ukaguzi wa kawaida, ushikwe hapo, uangaliwe mifuko, si ufanyweje. Lakini ukiwa una kanzu, mara nyingi, ustaz, vipi bwana, kwema, uko salama, tunataraji hamna shida, hamna shida, pita bwana ustaz. Kwa sababu ya nini? Kanzu. Ustazi huyo huyo njoo baada ya mwezi, alafu huna kanzu. Maana inawezekana hawajakariri sura, wamekariri tu vazi. Ukija huna kanzu, watakupekenyua mpaka watasema jamani, mimi si nilipita juzi tu. Juzi ulikuwa na kanzu, leo huna kanzu. Kana ahabba thiyabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alqamis, katika nguo ambazo zilikuwa zinapendwa zaidi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kanzu. Kwa hiyo katika faida ambazo wanazitaja wanachuoni kwenye hili ni istihbabu lubsi alqamisi lima fihi min manafi', kupendeza kuvaa kanzu kwa manufaa mengi yaliyomo kwenye kanzu. Aidha katika faida wanasema hirsu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yalbasa thiyaban hasana. Bwana Mtume alikuwa anapenda kuvaa nguo nzuri, ndio maana akavaa kanzu au akawa anapenda kuvaa kanzu kwa sababu kanzu ni nguo nzuri. Kadhalika katika faida, ahabu thiyabi li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma satara al-awra, katika nguo ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kuzivaa ni zile ambazo zinastiri kikamilifu aura, na hakika kanzu inastiri kikamilifu. Hadithi ya pili, qala hadathana Ali ibn Hujr qala hadathana al-Fadl ibn Musa قال عن عبد المؤمن بن خالد قال عن عبد الله بن بريدة قال عن أم سلمة قالت كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم القميص. Hii ni riwaya nyingine akiwa msimuliaji ni huyo huyo Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha. Hadithi anaipokea Imam An-Nasa'i na Imam At-Tirmidhi. Kwa kuwa inafanana na hadithi iliyopita, tutakwenda kwenye hadithi ya tatu. الحديث الثالث قال حدثنا زياد بن أيوب البغدادي قال حدثنا أبو تميلة قال عن عبد المؤمن بن خالد قال عن عبد الله بن بريدة قال عن أمه عن أم سلمة قالت كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يلبسه القميص. طبعا riwaya hii ya tatu bado ni ya Ummu Salama, japo ina ziada ya neno yalbasuhu. Kana ahabba thiyabi ila rasulillah, ilikuwa aina ya nguo inayopendeza kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Yalbasuhu, anayoivaa, ile anayopenda kuivaa, sio anayoipenda tu, anaipenda na anapenda kuivaa. Alqamisu ni kanzu. Alimamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ametaja hizi riwaya tatu, zote ni za Ummu Salama. Katika umuhimu wa kuzitaja kwa pamoja ni pamoja na kubainisha riwaya ipi ndiyo sahihi zaidi, pamoja na kuwa zinafanana kwenye maana, lakini kwa mujibu wa sanad, riwaya ipi katika hizi ndiyo sahihi zaidi. Anasema hapa, qala hakadha qala Ziyad ibn Ayyuba fi hadithihi an Abdullah ibn Buraida an ummihi an Ummi Salama, وهكذا روى غير واحد عن أبي تميلة مثل رواية زياد بن أيوب، وأبو تميلة يزيد في هذا الحديث عن أمه وهو أصح. Kwenye riwaya zote hizi tatu, riwaya iliyo sahihi zaidi ni hii riwaya an Abdullah ibn Buraida an ummihi an Ummi Salama. Baada ya Abdullah ibn Buraida kuna mama yake Abdullah ibn Buraida kabla ya kumfikia nani? Ummu Salama. Ndio riwaya sahihi. Ukiangalia riwaya ya kwanza an Abdullah ibn Buraida an Ummi Salama, riwaya ya pili an Abdullah ibn Buraida an Ummi Salama, riwaya ya tatu an Abdullah ibn Buraida an ummihi an Ummi Salama. Kwa hiyo hii ambayo imeongezeka an ummihi ndio asahu hadhihi الروايات, ambapo inasomeka an Abdullah ibn Buraida an ummihi an Ummi Salama qalat kana habba thiyab ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalbasuhu alqamis. Kwa hiyo katika hizi riwaya tatu, riwaya ya tatu ndio riwaya sahihi zaidi, kwa sababu kati ya au baina ya Abdullah ibn Buraida na Ummu Salama kuna mtu hapo kati. Kwa inaonekana hii sanadi yake ndio imeungika zaidi kuliko hizi riwaya mbili zilizotangulia, japo maana ni hiyo hiyo, nguo aliyokuwa anaipenda zaidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kanzu. Alhadithu rabi' قال حدثنا عبد الله بن محمد بن الحجاج قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي قال عن بديل يعني ابن ميسرة العقيلي عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى الرسغ. رواه أبو داود والترمذي وقال حسن غريب.
Mpokeaji wa hadithi hii katika masahaba ni Asma bintu Yazid, sahaba huyu wa Kiansar katika kabila la Aus. Katika sifa zake Asma bintu Yazid al-Ansariya alikuwa ni mwanamke fasaha mashaallah kwenye kuhutubia, na alikuwa ni shujaa kadhalika. Aliwahi kuhudhuria katika vita vya Yarmouk vilivyopiganwa mwaka wa 13. Taban kina mama walikuwa wanakwenda kwa kazi maalum, kupika sana sana na kwa ajili ya huduma ya kwanza. Wale watu waliojeruhiwa kwenye vita wakiwekwa pembeni, kina mama ndio wanaendelea na matibabu yale ya awali, lakini wanaoingia kwenye ulingo rasmi ni wanaume. Kwa hiyo Bi Asma bintu Yazid ibn Sakan, mwanamke wa Kiansari huyu, aliwahi au alihudhuria katika vita vya Yarmouk, na kazi kubwa ilikuwa ni kuwanywesha watu waliobanwa na kiu na kuwatibu huduma ya awali majeraha au majeruhi wale waliojeruhiwa. Kwa hiyo vita vilivyoshtadi, mara nyingine vita vikishtadi, maadui wanavamia mpaka mahema ya kina mama. Kwa hiyo vita vilivyoshtadi, ikawa inabidi sasa kina mama wajilinde. Inasemekana Bi Asma akachukua gongo lililokuwa katika hema katika kuwashambulia maadui wa Roma hao. Aliwashambulia takriban watu 9 na wote akawaangusha. Mashaallah, alikuwa ni mwanamke jasiri. Alifariki mwaka wa 30 min alhijrati an-nabawiyya. Asma bint Yazid ibn Sakan al-Ansariya al-Awsiya, khatibatu an-nisa. Anasema Bi Asma, kana kummu. Al-kummu ni mkono, sehemu ya mkono ya nguo hii ndio inaitwa kumu. Kwa hiyo tutasema tu mkono. Kana kummu qamisi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ulikuwa mkono wa kanzu ya Mtume alayhi salatu wassalam, ila rusghi, mpaka kwenye kiunganishi cha mkono, kwa maana hapa mafsalu sa'id wal kaf, kwenye kiunganishi cha kiganja na mkono, wenyewe wanapaita al-kur. Kwa hiyo kanzu ya Mtume alayhi salatu wasallam ilikuwa inafika hapa takriban kama hii. Mashallah, hii iko sawa hapa kama ilivyo kanzu. Kwa hivi tuliweka mkono, usilazimishe. Kwa hiyo kanzu ya Mtume alayhi salatu wasallam ilikuwa inaishia hapa, mafsalu al-kaffi was-sa'id, ambapo panaitwa al-ku'. Ndivyo ilivyokuwa kanzu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii ni sifa ya nguo aliyokuwa anaivaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tayib, huku miguuni huku kuna kitu kinaitwa isbali, kwamba nguo haitakiwi kuvuka fundo mbili, Na ikivuka, Bwana Mtume katoa tahadhari kubwa, ma asfal min al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar, inakuwa ni sababu ya mtu kuingizwa motoni, mwanamume ambaye anavaa isbali. Na je, huku mikononi nako kuna isbali? Maana kweli kanzu ya Mtume ilikuwa inaishia hapa aslan. Yani madamu Mtume alikuwa anavaa hivyo, maana yake inapendeza kuvaa hivyo. Yani ukiwa na nguo yenye mikono mirefu inapendeza urefu wake uishie wapi? Uishie hapa. Lakini je, ikizidi kuna ubaya? Au ikiwa juu ya hapo kuna ubaya? Kwenye mikono kidogo kuna utofauti na huko kwenye miguu, kwa sababu inafaa mtu kuvaa kanzu ambayo ina mikono mifupi, inafaa. Japo kanzu za Mtume alayhi salatu wassalam mikono yake ilikuwa inaishia hapa. Sasa baadhi ya wanachuoni wakawa wakali, kama vile Izzuddin ibn Abdussalam, yeye anasema tatwilul akmam bid'a mukhalifa lisunna wa israf, kurefusha mikono ya nguo kama vile kanzu mpaka ikavuka Hii sehemu hapa ni bid'a, lakini zaidi ya bid'a ni israfu. Maana kitambara kilichozidi hiki ilikuwa inawezekana kikatumika kwenye matumizi mengine. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema mikono mirefu ya nguo kuishia hapo ndio bora, lakini kama itakwenda zaidi ya hapo haihesabiki kuwa ni bid'a. Kwenye la mikono au kwenye hili la mikono kidogo kuna wepesi tofauti na kwenye miguu. Na wanasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alivaa hivi, maana uvaaji wa watu wakati huo ulikuwa uko hivyo, ila tu usirefushe kanzu ya mikono yako au mikono ya kanzu yako kwa ajili ya kutafuta umaarufu kwamba fulani bana kanzu zake mpaka mkono huuoni. Hapo utakuwa umeingia katika mukhalafa wa maksudi, kama tunavyojua hata katika jamii zetu, kwa yule ambaye anavaa kanzu yenye mikono mirefu katika hali ya kawaida inaishia kwenye harusi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo madamu hilo kwetu sisi pia ni kawaida, tuendelee na kawaida hiyo. Lakini kwa yule ambaye mikono ya kanzu yake ni mirefu, basi atambue aula ni kumwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ya Asma bint Yazid, baadhi ya wanachuoni wameitia ila na kuitia dosari. Kwa nini? Wakasema kuna huyu bwana ambaye anaitwa Shahr ibn Haushab, ndiye aliyepokea kutoka kwa Asma. Shahr ibn Haushab wanasema huyu ni saduq kathiru irsal, mara nyingi anafanya irsal, bi maana anawadondosha baadhi ya masahaba, anapokea hadithi mwenyewe kama vile ndiye aliyesikia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hadithi hii wakaitia ila kwa sababu tu kuna huyu bwana Shahr ibn Haushab, lakini inatiwa nguvu na hadithi nyingine iliyopokelewa na Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, ambapo anasema Anas ibn Malik, kana qamisu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ruskhihi, ilikuwa kanzu ya Mtume alayhi salatu wasallam, bi maana kwenye mikono inaishia kwenye nini? Kiswahili panaitwaje?
Kongo mbili.
Hapa pia ni kongo mbili, na hizi za miguuni kongo pia. Sidhani itakuwa sisi kuna maneno hatuna ngunyu ikaje katuru.
Zile ni ngunyu mbili.
Haya, ndio hapo hapo tuliposema inaitwa arrus. Katika faida ambazo wanazitaja wanachuoni kwa mujibu wa hadithi hii iliyotiwa nguvu na hadithi ya Anas ibn Malik, wanasema wusul alkum ila rusqi yunafi alkhuyala, yani nguo ambayo umevaa mikono yake ikawa inaishia hapa, hii inapingana na kiburi. Yani wanaofanya hivyo ni watu ambao hawana kiburi, kama vile anamaanisha kurefusha zaidi inawezekana ikawa ni sababu ya kiburi. Na faida nyingine mbalimbali ambazo wamezitaja wanachuoni. Hadithi ya tano, qala hadathana Abu Ammar Al-Husayn ibn Hurayth qala hadathana Abu Nu'aym qala hadathana Zuhair qala an Urwa ibn Abdullah ibn Qushayr qala an Muawiyah ibn Qurrah qala an abihi qala ataitu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi rahtin min Muzayna linubayi'ahu wa inna qamisahu lamutlaqun aw qala zirru qamisihi mutlaqun qala faadkhaltu yadi fi jaybi qamisihi famasastu al-khatam. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa huwa hadithun sahih. Mpokeaji wa hadithi hii katika masahaba ni Muawiya ibn Qurra. Tumemzoea mwenye jina hili Muawiya ni Muawiya ibn Abi Sufyan, lakini kuna Muawiya mwingine katika masahaba ambaye ni huyu Muawiya ibn Qurra radiyallahu ta'ala anhu. Anapokea kutoka kwa baba yake ambaye ni mzee Qurra ibn Iyas ibn Riyab al-Muzani katika kabila la Muzani. Anasema baba yake Muawiya, ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilikwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, fi rahtin min Muzaina, nikiwa na kundi la wenzangu niliongozana nao ambao wote wametoka kwenye kabila la Muzaina. Muzaina ni kabila ambalo liko chini ya kabila kuu la Mudhar. Naweza wakasema kama vile ukoo, Muzaina huu ni ukoo kwenye kabila la Mudhar. Kwa hiyo anasema mzee Qurra ibn Iyas, tulienda kwa Mtume alayhi salatu wassalam tukiwa kundi, mimi na wenzangu katika kabila la Muzaina. Linubayi'ahu, tumekwenda ili tumpe bai'a bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bai'a maana yake ni ahadi ya utiifu au makubaliano ya utiifu, kumkubali Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na kumpa ahadi ya kumtii. Qala wa inna qamisahu, katika yale tuliyoyaona anasema wa inna qamisahu, na hakika kanzu yake kama tulivyoiona, la mutlaqun, ilikuwa wazi, yani haijafungwa vifungo sehemu ya juu kwa maanisha. Wa inna qamisahu la mutlaq, na hakika kanzu yake ilikuwa wazi, au zirru qamisihi mutlaqin, yani mpokeaji ametia shaka kwamba neno lipi lililotumika. Zirru qamisihi mutlaqun, huenda alisema hivi kwamba vifungo vya kanzu yake vilikuwa havijafungwa, vimefunguliwa. Qala, anasema fa adkhaltu yadi fi jaybi qamisihi, nikaingiza mkono wangu sehemu ya wazi ya kanzu ya Mtume. Anakusudia sehemu ya wazi ya juu bwana. Kwa hiyo aliona bwana Mtume kafungua vifungo, kanzu yake sehemu hii ya wazi iko juu, akaingiza mkono wake kwenye sehemu ya wazi ya kanzu ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala famasastu alkhatam, mpaka nikaugusa ule muhuri wa utume ambao ulikuwa sehemu ya nyuma kwenye mgongo wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa kikubwa tunachokipata ni kwamba masahaba zaidi ya Ummu Salama kusema Mtume alikuwa anapenda kuvaa kanzu, masahaba pia ridwanullahi ta'ala alayhim, hawa ambao walikuwa wanakutana naye nje walimuona Mtume alayhi salatu wasalam akiwa amevaa kanzu. Kwa hiyo hapa mzee Qurra ibn Iyas anaelezea kwamba tulienda kwa Mtume alayhi salatu wasalam na tukakutana naye akiwa amevaa kanzu. Lakini kanzu hii walimuona akiwa amevaa iko wazi. Baadhi ya watu wakatengeneza hii kuwa ni hoja kwamba katika sunna yule aliyevaa kanzu asibane mpaka mwisho, kama nilivyobana pale. Wanasema kubana hivi ni kinyume na sunna. Ushahidi uko wapi? Ushahidi ni huu. Hawa masahaba walienda kumtembelea Mtume alayhi salatu wassalam akiwa amevaa kanzu na kanzu yake ikiwa imefunguliwa vifungo. Kwa hiyo kufungua vifungo ni sunna, maana yake kubana mpaka kifungo cha mwisho wanasema ni bid'a. Lakini huu ufahamu si ufahamu sahihi. Wanasema ahlul ilm, ighlaqu zirru alqamis au zirru alqamis huwa al-asl, kufunga vifungo kwenye kanzu au nguo yoyote ndiyo asili. Kufunga vifungo ndiyo asili, lakini pakiwa na haja, mfano joto kali, nataka kidogo hewa au mfano wa hivyo, pakiwa na haja, ruhusa kufungua vifungo au kufungua zipu kwa kadri ya haja. Na lau ingelikuwa kuacha wazi vifungo ndiyo sunna, hata hivyo vifungo visingewekwa au hiyo zipu pia isingewekwa. Lakini kanzu ya Mtume ilikuwa na vifungo. Kazi yake ni nini vifungo?
Na kazi yake kuvifungua.
Vifungue pale ambapo vitakuwa vimefungwa. Kwa hiyo kama ingekuwa asili ni hii kanzu huku juu kubaki wazi, Vifungo pia ingekuwa ni bid'a kuweka kwenye kanzu, au kuweka zipu ingekuwa bid'a, ili kanzu ibaki na asili yake kwamba iko wazi. Lakini hapana, asili ni kufunga, asili ni kufunga. Lakini panapokuwa na haja ya kufungua, joto kali au mfano wake, unaruhusiwa kufungua kwa kadiri ya haja. Huyu bwana kaingiza mkono hii sehemu ya wazi ya kanzu ya Mtume alayhi salatu wasalam. Inawezekana ikatafsirika kama vile ni utovu wa adabu, si ndio? Yaani fikiria, unafungua kanzu yako hivi ili hewa ipite, anakuja mtu antumbukiza mkono tena kwenye hiyo kanzu, utovu wa nidhamu. Lakini kwa Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa ni kitu maalum, sababu yeye alikuwa anajua wengi wanaotiatia hiyo mikono kuna kitu walikuwa wanakitafuta. Walikuwa wanatafuta nini? Khatamun nubuwa. Sasa leo ukija kwa Sheikh Huruma akaacha kanzu, ukitia mkono watafuta nini kwake? Hapo inawezekana ikawa utovu wa adabu. Otherwise kuna mdudu wamtoa au kitu mfano wake. Kwa hiyo kwa Mtume alayhi salatu wasalam ulikuwa si utovu wa adabu, bali mara nyingine yeye mwenyewe anapoona mtu anatumbatumba kama vile anamlia timing, alikuwa anashusha kidogo nguo, kwa sababu anajua huyu atakuwa anatafuta muhuri huyu. Kwa hiyo alikuwa anateremsha nguo au anampa nafasi ya kumkagua hata kwa kumshika, ili athibitishe kwamba kweli muhuri upo. Hii imetokea mara kadhaa. Kwa hiyo alichokifanya huyu bwana kutia mkono sehemu ya wazi ya shingo hapa kwenye kanzu ya Mtume alayhi salatu wasalam haukuwa utovu wa nidhamu, bali alichokuwa anakitafuta ni huu muhuri ambao anasema famasastul khatam. Kwani hakukuwa na vitu vingine vya kushika huko ndani? Anasema nimeshika bega, nimeshika mgongo, lakini akasema nimeshika muhuri. Ni kama vile tunu yake ilikuwa ni kuushika huo muhuri. Wallahu a'lam. Tayib,
Kwani huu muhuri ulikuwaje mpaka ushikwe?
huu muhuri tulishauelezea.
Chuma.
Haukuwa chuma, ni nyama tu lakini ilikuwa ni kitu ambacho kidogo kimeinuka juu, kama vile yai la nini, yai la kware.
Yai la kware.
Ulikuwa imekuja hivyo kwenye hadithi zirul hajar, kama vile yai la kware, kwa ulikuwa umeinuka kiasi hicho. Tayib, kuacha wazi kanzu ni jambo ambalo lipo, lakini wanachotahadharisha wanachuoni, ukiwa unaingia katika swala, mfano katika masharti ya kusihi kwa swala ni satrul aura, kustiri aura. Na wanasema kustiri aura ni ustiri aura mwingine asione na wewe pia usione, sio usitazame, usione. Kwa hiyo tambihi wanayoitoa, kama kuna nguo utaifungua, kanzu labda umefungua vifungo, usifungue kiasi ya kwamba labda ukirukuu au ukisujudu unaweza ukaona aura yako. Hapo utakuwa hujastiri aura na swala yako itakuwa si sahihi, hata kama hujatazama, lakini ukitazama unaona, wanasema hapo utakuwa hujastiri aura. Inatokea mara nyingine labda mtu kavaa kanzu, labda ni kanzu nzito, ndani inawezekana hana kitu, labda anaswali yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo katika kile ambacho wanachuoni wanatutahadharisha yasibaki wazi baadhi ya maeneo ya kanzu kiasi ya kwamba labda ukirukuu au ukisujudu unaweza ukaona aura yako, hapo itakuwa hujajistiri kama vile inavyotakiwa. Miongoni mwa faida za hadithi hii, wanasema katika faida tunazozipata ni kufaa kuvaa kanzu yenye vifungo, kama ambavyo kinyume chake pia inafaa, yani kuvaa kanzu ambayo haina vifungo inafaa, lakini kanzu ya Mtume ilikuwa na vifungo akavifungua, maana yake inafaa kuvaa kanzu yenye vifungo. Kadhalika hadithi inaonyesha huruma na upole aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hasa katika kuamiliana na watu. Na hii inaonekana huyu bwana pale alipokuja akatumbukiza mkono wake ukagusa muhuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi inayofuata قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا حماد بن سلمة قال عن حبيب بن الشهيد قال عن الحسن قال عن أنس بن مالك قال إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خرج وهو يتكئ على أسامة بن زيد عليه ثوب قطري قد توشح به فصلى بهم. وقال عبد بن حميد قال محمد بن الفضل: سألني يحيى بن معين عن هذا الحديث أول ما جلس إلي، فقلت: حدثنا حماد بن سلمة، قال: لو كان من كتابك. فقمت لأخرج كتابي فقبض على ثوبي ثم قال: أمله علي فإني أخاف ألا ألقاك. قال: فأمليته عليه ثم أخرجت كتابي فقرأت عليه. رواه أحمد وابن حبان والترمذي وهو حديث صحيح. Hadithi anaipokea Anas ibn Malik na tulishamwelezea kwa mukhtasar. Anaeleza inna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kharaja wa huwa yattaki'u ala Usama ibn Zaid. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitoka nyumbani kwake anakuja msikitini, lakini amemwegemea Usama ibn Zaid. Na wanasema hii ilikuwa katika yale maradhi yake ya mwisho ambayo alifariki katika maradhi hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa taaban kiasi ya kwamba hawezi kutembea mwenyewe, kwa hiyo akawa anamwegemea Usama ibn Zaid. Alayhi thawbun qitriyun, anasema Anas ibn Malik ambaye alimuona Mtume katika hali hiyo, anakuja amemwegemea Usama ibn Zaid, lakini nguo aliyokuwa amevaa alayhi thawbun qitriyun, ana nguo ya kikitri, amevaa nguo ya kikitri. Thawbun qitri ni nguo nzuri ambayo inatengenezwa katika mji wa Bahrain kwenye kijiji ambacho kinaitwa Qitr. Kwa hiyo nguo hiyo imeegemezwa kwenye mji huo, sawa na kusema nguo ya Kitanzania au kulingana na mji ambao nguo husika inatengenezwa. Kwa hiyo alikuwa amevaa nguo hiyo iliyotengenezwa katika miji hiyo ya Bahrain, na ni katika nguo nzuri zinazotoka huko. Qad tawashaha bihi, ameivaa rubega. Atawashuh ni ile kuvaa nguo mabegani, lakini inawezekana bega la kulia likawa liko wazi, imepita kwa hapa chini, na bega la kushoto limefunikwa na hiyo nguo. Uvaaji huo kama anavyovaa Masai au kama anavyovaa al-muhrim inaitwa at-tawashuh. Qala fasalla bihim, akawasalisha watu akiwa amevaa nguo hiyo. Taban thawb al-qitri wanasema katika wasifu wake ni nguo ambayo ni nzuri na ina wekundu. Kwa hiyo Bwana Mtume aliwahi kuvaa nguo hiyo thawbun qitri, ambayo katika sifa za rangi zake ni pamoja na rangi nyekundu. Ni nguo nzuri, lakini vile vile ina mchanganyiko wa rangi nyekundu. Kwa hiyo katika faida kubwa ambazo wanazitaja wanachuoni kwenye muonekano huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanasema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa na himma ya kuwa katika muonekano mzuri, hasa anapokwenda kuswalisha. Yani hapa amekuja kuwaswalisha watu hali yake ikiwa taaban, lakini nguo alizovaa zilikuwa ni nguo nzuri. Katika hali ya kawaida alikuwa anapenda kuvaa mavazi mazuri, lakini zaidi pale anapokwenda kuswalisha. Na haya ni maelekezo ya Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an. Alituambia, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo, kwa maana mavazi, kama mavazi, sababu mavazi tayari ni mapambo, lakini yanapokuwa mazuri ni pambo juu ya pambo. Lakini kadhalika hamu waliokuwa nayo masahaba kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa ni hamu kubwa kiasi ya kwamba akichomoza sehemu wanamtazama mpaka wanaweza kutoa wasifu alipokuwa anatembea na alipokuwa amevaa, kama anavyosimulia Anas ibn Malik.
Alikuja Mtume akiwa amemwegemea Usama ibn Zaid, amevaa nguo moja, mbili, tatu. Bimaana macho yao yalikuwa yanapenda sana sana kumtazama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tembea yake, kuja yake, rudi yake, mavazi yake. Katika hali ya kawaida inawezekana siku ya Ijumaa tumekaa msikitini tunamsubiri khatibu, wengine tukastuka khatibu tu yuko juu ya mimbar anatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Ukiulizwa kaingia na mlango gani, hujui. Mavazi yake utayaona kwa sababu utamtazama baada ya kuisikia salamu yake. Lakini masahaba walikuwa wanapenda hasa kumuona Mtume na kumtazama. Kwa hiyo tangu anatoka nyumbani kwake wanamuona jinsi anavyokuja na tembea yake, na hii inathibitisha mahaba makubwa waliokuwa nayo masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo aje mtu atakayekuja akasema anampenda Mtume, hawezi kuwashinda masahaba walipokuwa wanampenda Mtume. Hakika mapenzi yao yalikuwa ni ya juu sana. Naam, nasi tunampenda na kumpenda ni dini, na tunajikurubisha kwa Allah kwa kumpenda yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini hakika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wana mifano mizuri ya kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Abdurrahman ibn Humayd, amesema Muhammad ibn al-Fadl, sa'alani Yahya ibn Ma'in an hadha al-hadith awwala ma jalasa ilayya. Muhammad ibn al-Fadl anasema alipokuja kwangu Yahya ibn Ma'in kuja kujifunza, hadithi ya kwanza aliyoniuliza ni hadithi hii, hadithi ya Anas ibn Malik. Fakultu, baada ya kuniuliza nikaanza kumtajia hadithi, nikaanza kwa sanad, hadathana Hammad ibn Salama. Taban Muhammad ibn al-Fadl anapokea hii hadithi kutoka kwa Hammad ibn Salama, na Abd ibn Humayd ndiye aliyepokea kutoka kwa Muhammad ibn al-Fadl. Kwa hiyo Yahya ibn Ma'in rahimahullah ta'ala alipokutana na Sheikh Muhammad ibn al-Fadl akataka ampokelee hii hadithi, naye Muhammad ibn al-Fadl akaanza kumtajia sanad ili amtajie hadithi. Akaanza hadathana Hammad ibn Salama, faqal, akasema bimaana Yahya ibn Ma'in, law kana min kitabik, unaonaje hii hadithi ungeisoma kutoka kule ulikoiandika? Si umeiandika, msomee kutoka huko. Anasema Muhammad ibn al-Fadl, faqumtu liukhrija kitabi, nikasimama ili nikachukue kitabu nilichoandika hii hadithi nije kumsomea. Lakini cha ajabu, faqabada ala thawbi, akanishikilia nguo wakati nimesimama. Yani Yahya ibn Ma'in akamshika nguo Muhammad ibn al-Fadl. Thumma qala, kisha akasema, amlihi alayya, basi nisomee tu kutoka kwenye hifadhi yako. Fa inni akhafu alla alqak, nachelea ukienda ndani huenda ukachelewa kutoka, alafu nisikutane na wewe hii hadithi nikaikosa. Kwa hiyo napenda unisomee kutoka kule ulikoandika, lakini hebu nisicheleweshe muda, nisomee kutoka kwenye hifadhi yako. Qala fa amlaituhu alayhi, nikamsomea kutoka kwenye hifadhi yangu. Thumma akhrajtu kitabi faqara'tu alayhi, kisha baadaye nikatoa kitabu ambacho nimeandika hiyo hadithi nikamsomea kutoka kwenye kile kitabu. Taban hiki kipengele cha mwisho kinaonyesha hirs na pupa za wema waliotangulia katika kuitafuta elimu, na hawakuwa tayari kupoteza hata dakika. Yani Yahya ibn Ma'in ameona huu muda wa shekhe wake Muhammad ibn al-Fadl kuingia ndani na kuchukua kitabu ni muda mrefu, huenda likatokea la kutokea likamshughulisha shekhe Yahya ibn Ma'in asipate hiyo hadithi. Kwa hiyo akamwambia, kabla hujaenda, hebu msomee hiyo uliyohifadhi, alafu baadaye utakwenda kuchukua kitabu utanisomea ya kwenye kitabu. Lakini kadhalika miongoni mwa faida tunazozipata hapa, yani wanachuoni walikuwa wana ihtimam sana na dhabtu alhadith, yani udhibiti wa hadithi. Na kuna namna mbili za udhibiti wa hadithi: kuidhibiti kwa kuihifadhi kichwani, kuidhibiti kwa kuiandika. Na wanasema anayekusanya vyote viwili huyu hakika ameidhibiti hadithi sawa sawa, bimaana amehifadhi kichwani, lakini vile vile ameandika kwenye Kwenye daftari. Na Muhammad ibn al-Fadl kwenye hadithi hii alikuwa ana yote hayo kichwani, anayo kwenye daftari kadhalika ameiandika. Hii inaonyesha kwamba alikuwa ni hafidhun mutqin, alikuwa ni mtu anayehifadhi na alikuwa ni mahiri kwenye kuhifadhi. Usama ibn Zaid ambaye ndiye aliyekuwa anaegemewa na Mtume alayhi salatu wassalam wakati Mtume anakuja msikitini, baba yake ni Zaid ibn Haritha ambaye alikufa shahidi katika vita vya Mu'ta vilivyopiganwa mwaka wa 8. Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha alikuwa anapendwa sana na Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika kwa bahati Usama naye ibn Zaid pia akawa kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanamuita Usama ibn Zaid ibn hibbi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtoto wa kipenzi cha Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kwamba yeye mwenyewe pia ni hibbu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye pia ni kipenzi cha Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo yeye alikuwa anapendwa sana na Mtume kama ambavyo baba yake mzee Zaid ibn Haritha pia alikuwa anapendwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nakumbuka kwenye tukio la yule mwanamama ambaye anatoka kwenye kabila la Banu Makhzum, alipoiba na kabila lake ni kabila heshimiwa, watu wakawa wanatafuta namna ya kwenda kumwombea shafaa kwa Mtume alayhi salatu wassalam ili asisimamishiwe hadi. Wakachekecha, tutamtuma nani hapa ambaye labda akienda kwa Mtume ataeleweka? Walimchagua nani? Zaid ya Usama, Usama ibn Zaid. Wakasema hakuna wa kuongea na Mtume akamwelewa isipokuwa huyu Usama ibn Zaid, kipenzi cha Mtume alayhi salatu wassalam. Kweli Usama akapewa ujumbe, hajui kwamba si sawa kufanya hivyo, kwa sababu hakuna shafaa katika kuiporomosha haki min hududillah. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, kuna yule mama bwana akaiba, lakini yule mheshimiwa sasa itakuwaje? Tuangalie tu namna nikakombe mwana halali apite. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikasirika, akasema, ya Usama, atashfa'u fi hadd min hududillah, hivi unafanya shafaa tuache kumsimamishia mtu hadi hukumu ya Allah azza wa jalla? Walladhi au aimu Allah law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Wachilia mbali huyo mwanamke, hata Fatima binti yangu lau ataiba nitamkata mkono wake. Kwa hiyo hapa shafaa haikubaliwi. Ashahid, hawa waliomtuma Usama walisema tumtume mtu ambaye anapendwa na Mtume alayhi salatu wasalam, wakamchagua Usama ibn Zaid. Baba yake mzee Zaid ibn Haritha kama tulivyoeleza amekufa shahidi katika vita vya Mu'ta, na alikuwa ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtumishi ambaye alifika kwa Mtume akiwa kama zawadi kutoka kwa Bi Khadija radhiallahu anha. Alikuwa ni mtumwa Zaid ibn Haritha kwa Bi Khadija. Bi Khadija akamtoa zawadi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamwacha huru, lakini baadaye akamwozesha Ummu Ayman ambaye ni Baraka. Ummu Ayman huyu Mtume kamrithi kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo ikafungwa ndoa Zaid ibn Haritha na Ummu Ayman Baraka al-Habashia, ndoa akazaliwa Usama ibn Zaid. Kwa hiyo Usama ibn Zaid amelelewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na katika vitu alivyopata vya bahati, Bwana Mtume alimkabidhi uongozi wa jeshi akiwa bado hajavuka miaka 17, kuongoza jeshi ambalo linakwenda kupambana na Warumi. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akafariki kabla jeshi hilo halijatoka, yaani muda wake ulikuwa bado, lakini ilikuwa mipango tayari ipo. Kwa hiyo katika kazi za mwanzo mwanzo alizozifanya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ni kuliidhinisha hili jeshi lilokuwa linaongozwa na Usama ibn Zaid akiwa bado ni kijana mdogo. Na katika Jeshi kuna masahaba wakubwa, lakini madamu Mtume alimkhitari huyo Abu Bakar Siddiq akapitisha utaratibu huo huo ulioachwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kwa bahati mfalme wa Rum aliingia mitini, kwa hiyo Usama akarudi na ushindi. Kijana mdogo, yani kijana mwenye umri huu zama hizi hawezi kupewa majukumu haya. Na jinsi vijana tunavyolelewa, yani tumelelewa katika hatuwezi, na sisi tumeamini kuwa hatuwezi, kiasi ya kwamba kijana akipewa jukumu sasa mdogo namna hii ataweza huyu, ana miaka 18, mdogo ataweza kweli huyu? Kwa hiyo wazee wanaamini vijana hawawezi, na vijana sasa washaaminishwa kwamba hawawezi. Wanachoweza nini? Ni mambo ya anasa na mambo ya starehe. Ukikuta kijana ameingia kwenye anasa na starehe, ujana huo, ujana huo, ujana huo, mwache yuko kwenye ujana.
Na hawawezi kweli? Sio kweli, ni kweli hawawezi kweli.
Maanake wameaminishwa kuwa hawawezi. Lakini ukirudi vijana waliotangulia, kweli vijana walikuwa ni lulu, wanapewa majukumu mazito na kweli wanayasimamia na yanafanikiwa. Kwa hiyo shahid Usama ibn Zaid alikuwa ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo usishangae kwamba alikuwa huko ndani wakati Mtume anataka kutoka, akatoka naye akiwa anamwegemea, maana alikuwa ni katika masahaba wanaopendwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume hakika katika mambo yaliyokuwa na hirsi nayo ni pamoja na sala. Ndio maana hapa alikuwa kidogo taaban, hajisikii, lakini akatoka akaja msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya faradhi na jamaa, akiwa anaongoza masahaba zake. Hii inaonyesha hirsi ya Mtume katika swala ya jamaa, kadhalika hirsi ya masahaba katika kuswali swala ya jamaa. Lakini shahid min hadha alhadith, hadithi hii kutajwa katika mlango huu ni aina ya nguo aliyokuwa ameivaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thawbun qutriyun. Muda tayari umeshatutupa mkono na leo tumepitiliza, tukomee hapa kwenye hadithi ya ngapi hii? Ya sita, tangu hadithi ya mwanzo kwenye mlango. Ya ngapi? Ya sita. طيب, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi inayofuata. Hadha wallahu taala a'lam.